Marekani na Uingereza waongeza misaada ya silaha kwa Ukraine kuisaidia dhidi ya Urusi. Marekani na Uingereza zimeahidi kupitia haraka maombi ya Ukraine kulegeza vizuizi juu ya matumizi ya silaha za mataifa hayo kushambulia ndani ya Urusi, huku zikiahidi msaada mpya wa dola bilioni 1.5. Amesema kuwa kuelekea msimu mgumu wa majira ya baridi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema atawasilisha mazungumzo yake kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskiy kuhusu idhini ya kushambulia ndani ya Urusi kwa Rais Joe Biden, na kuongeza kwa Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer watajadili suala hilo watakapokutana Washington, Marekani Ijumaa wiki hii. Nikizungumza kwa niaba ya Marekani kuanzia siku ya kwanza, kama ulivyonisikia nikisema, tumerekebisha na kubadilika kulingana na mabadiliko ya uwanja wa vita, na sina shaka kwamba tutaendelea kufanya hivyo kadri hali itakavyokuwa inabadilika, alisema Blinken.
With an expansion of attacks from Russia, pummeling Ukrainian cities, citizens, infrastructure with monstrous brutality. And now Putin's further empowering his aggression with the acquisition of Iranian ballistic missiles. So we're working with urgency to continue to ensure that Ukraine has what it needs to effectively defend itself. And among other things, we discussed long-range fires, but a number of other things as well. And as I said at the outset, I'm going to take that discussion back to Washington to brief the president on what I heard.
Madai ya Urusi kupata makombora mapya masafa mafupi kutoka Irani yanatishia kuimarisha zaidi nguvu ya Moscow kwenye vita, huku kukiwa na wasiwasi kwamba uchaguzi wa rais wa Marekani unaweza kusababisha mabadiliko makubwa kwa mfadhili huyo mkuu wa Ukraine. Blinken alisema Marekani itatoa kiasi cha dola milioni 717 katika msaada mpya wa kiuchumi kwa Ukraine, ambapo nusu yake kukarabati miundombinu ya umeme iliyoharibiwa vibaya na mashambulizi ya Urusi wakati ambapo msimu wa baridi ukikaribia. Blinken amemshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kujiandaa kutumia msimu wa baridi kama silaha dhidi ya watu wa Ukraine, na kusisitiza wakati akizungumza na waandishi wa habari kuwa msaada wao kwa taifa hilo hautafifisha na kwamba umoja wao hautavunjika. Lammy kwa upande wake amekiri ahadi ya serikali yake ya chama cha Leba kutoa msaada wa kiuchumi wa paundi milioni 600 sawa na dola milioni 782 kwa Ukraine. Uingereza, ambayo imekuwa ikishinikiza kulegeza vikwazo vya matumizi ya silaha kwa Ukraine, pia itatoa mamia ya makombora mapya ya ulinzi wa anga kwa Ukraine mwaka huu, aliongeza Waziri Lammy.
Of support for Ukraine, including 242 million this financial year for immediate humanitarian, energy and stabilization needs, as well as support for reform, recovery and reconstruction.
Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.